Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Umuhimu mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia, vyeo haviji kwa kuwa, aagiza machifu kutatua migogoro ya kijamii. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Agiza mijadala kwa vijana kuhusu maadili, awataka Watanzania wajivunie utamaduni wao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika maofisa habari wabanwa utoaji taarifa, habari katika ukurasa wa 5. Ajali ya ua wawili ijeruhi 12, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Majaliwa ahimiza wananchi kujiandikisha kupiga kura, habari katika ukurasa wa 3. Polisi yaonya wanaozua taharuki mitandaoni, habari katika ukurasa wa 2. Tanzania yaikaribisha Indonesia kuwekeza madini, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika stakabadhi ghalani ya waingizia wakulima wa ufuta bilioni 5.6, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Biteko, dira ya taifa 2050 ni ya wananchi, habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tume ya baini ya utesaji polisi, ni haki za binadamu na utawala bora, ya vichua wananchi wanavyopigwa, kufanyiwa ukatili na mateso, ya shauri vituo vya polisi vifungwe kamera za CCTV, wenyewe wasema wamepokea watatekeleza. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Samia akemea utekaji mauaji ya watoto, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wagombea TLS waeleza ukata unavyokwamisha mawakili vijana, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Biteko, maeneo matano hatari ya kuangaliwa dira ya taifa, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mizengo Pinda alia na rushwa kwenye uchaguzi, habari katika ukurasa wa 5. Faida hasara teknolojia kwa watoto, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni UTATA trilioni 1.7 kutolewa BOT, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia atoa kauli utekaji mauaji watoto, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika ripoti maalum, wanasaikolojia tiba waonya kamari ishisha kwa watoto, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika DC OCD waingia matatani madai ya kuzuia amri ya mahakama, habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa ataka elimu utambuzi wa wasio raia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ajali ya basi Haisi yaua mwenyekiti UWT ya jeruhi 12, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani imeandika Morata hatua rasmi, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club yakiri dili la Mpanzu gumu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni Rais Samia wataka machifu kujali utu, ni pale wanapotoa adhabu, awaagiza kukemea vitendo vinavyokiuka maadili ya Watanzania. Pia awataka kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kuchagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Uhuru limeandika Waziri Biteko aeleza umuhimu wa dira ya taifa, habari katika ukurasa wa 3. Undani wapinzani 850 kujiunga na CCM, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika ni wakati wa ziara ya katibu mkuu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo Amos Makalla Kinondoni. Majaliwa wapiga kura wapya 5,586,433 kuandikishwa, habari katika ukurasa wa pili. Faida kutoa gesi tumboni, habari katika ukurasa wa 7. Mambo tunayopaswa kuwafundisha watoto, habari katika ukurasa wa 11. Rais Ruto atangaza mawaziri 11 wapya. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika Othman, juhudi zinahitajika kukabili rushwa nchini. Habari katika ukurasa wa 15. Matumizi nishati safi kupikia yamelenga kulinda mazingira. Habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia awapa meno machifu, awataka kutokaa kimya pindi wanapoona viongozi wakiwemo ma-DC wanapofanya vibaya, awataka wakemee wanapoona kuporomoka kwa maadili kwa jamii. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Biteko, dira ya taifa ya maendeleo ni picha ya maono. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. EGA yakutana kujadili mifumo ya mawasiliano. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali yahimiza ulinzi wa maeneo tengefu na hifadhi ya bayoanuai. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa azindua uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Nalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni machifu, tupo pamoja na wewe kuelekea 2025. Waahidi kuunga mkono jitihada za Rais Samia kupambana na uharibifu wa maadili nchini. Rais Samia awapa kibarua kukomesha matukio ya utekaji na mauaji ya watoto kwa imani potofu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Majaliwa wapiga kura wapya zaidi ya milioni 5 kuandikishwa daftari la kudumu. Habari katika ukurasa wa pili. Wanachama wa Chadema wamfuata Msigwa CCM ni kwenye mkutano wa hadhara Iringa jana. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Vijiji 151 vimebaki nchi nzima kupata huduma ya umeme Kapinga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti Mwanaspoti kata kia michezo na burudani lenyewe limeandika bonge la show, Chama Baleke waanza na moto South, Yanga ikilala kwa Ujerumani. Habari kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. 86 dakika ambayo Baleke alifunga bao la kufutia machozi la Yanga, matokeo ikiwa ni Augsburg 2 Yanga 1, mchezo ambao umepigwa pale Afrika ya Kusini. Gazeti limeandika Noma aanza mkwara Misri, Awesu mzuka umepanda. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezi Mox kumbe ana balaa. Habari katika ukurasa wa 10. Brona afanya mambo Lakers. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Adolf kwa Azamu hii nyie subirini tu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kagame Cup 2024 mwisho wa ubishi da. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Liverpool Arsenal tatizo ni moja tu. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika Kagame leo Jumapili ni Al Hilal dhidi ya Al Wad, mchezo unapigwa saa 6 kamili mchana KMC Stadium Dar es Salaam. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kia michezo na burudani. Gazeti hili kwenye transfer zone hii leo zikigusa klabu za Crystal Palace, Barcelona pamoja na Chelsea. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Yanga yanika wapya South, wachezaji Simba waanza tambo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Karia, haya ni maandalizi ya WAFCON. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Daz Nunda yadhihirisha ukongwe. Habari katika ukurasa wa 21. APR Red Arrows fainali CECAFA. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Simba yakiri dili la Mpanzu gumu, yasema klabu yake ya AS Vita haitoi ushirikiano, lakini bado inapambania ili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Aziz Ki afichua siri yake na Chama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Awalulu Ulaya, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na hivi ndivyo ambavyo linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.